Ile kitu mimi nataka pia niulize gavana wetu ni kwamba tuko na program ya kuweka equipment kwa hizi mahospitali. Counties 47 zote tuko na equipment, MRI, CT scan, ya laboratory, ya ICU, zile equipment zote. Ile inahitajika tu ni county kuwa na intergovernmental partnership agreement. Counties mbili zimebakia kusign hiyo agreement. So mimi naomba ili niweze kuwapatia hizi equipment ziweze kuja kwenye hospitali za county za Kiambu, to sign hiyo intergovernmental partnership agreement so that we can help you equip all the facilities ile unajenga na zile zingine, we put equipment ndio hawa wananchi wakienda pale wapate vifaa ya kupima mambo yao ya afya. Mwisho kabisa, mimi nataka niseme asante sana kwa kunikaribisha hapa Kiambu leo. Mimi nataka niwahakikishie ya kwamba kama kiongozi wa taifa hii nitafanya juu chini, Mungu atanisaidia ndio niweze kuunganisha wananchi wote wa taifa letu la Kenya. Unajua, ukisoma kwa Biblia Zaburi ama Psalms 133 mstari wa kwanza na mstari wa tatu. Mstari wa kwanza inasema, how good and how pleasant it is when brethren live together in unity. Ni vizuri kiasi gani ndugu wakiishi pamoja kwa umoja. Alafu verse 3 inasema, where there is unity, God commands a blessing. Mahali kuna umoja, mahali kuna ushirikiano, Mungu anaamurisha baraka. Na ndio sababu hiyo, kama kiongozi wa taifa hii, nitaunganisha wananchi wote kutoka sehemu zote, kutoka jamii zote, kutoka kaunti zote, kwa sababu hapo ndipo tutabarikiwa na Mwenyezi Mungu kama taifa. So naomba mnisaidie tuombee taifa letu la Kenya so that we can move together as one nation with a common destiny under God. So moderator, asante sana. Ulituambia Nehemia alikuwa anajenga fence ama ni ua, wall ya Jerusalem. Alafu tena ukaniambia hapo nje hata nyinyi mnajenga wall ya hii kanisa. Sijui ni kweli? Ni kweli? Oh, mumekuwa Jeremia? Kama ndio Jeremia wa hapa Kamandura. So kwa hiyo wall mnajenga, bwana moderator, na mimi pia nitachangia. Naambiwa mko na maneno maneno mnafanya hapa kanisani. Mimi nishalaumiwa tayari kwa kujenga kanisa, so hakuna problem. So nitakupatia mchango yangu ya shilingi milioni 5 uweze kufanyia hiyo maneno ya hapo, na nitawaongezea maombi, si ndio? Mungu awajalie ndio muweze kukamilisha hiyo wall, na mchungane na Sanballat na Tobias. Wanaweza kuja kuwasumbua, lakini pia hiyo hata wakikuja fungeni masikio yenu, kelele iendelee, lakini mumalize wall ya kanisa. So asanteni sana, Mwathani amurathime.
Okay.
Naomba tuweze kuketi tafadhali. Mheshimiwa Rais, kulikuwa